Athalithu, jambo la tatu, akawaambia Ibrahim ibn Adham, wadda'aytum hubba rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa taraktum sunnatah. Enyi watu wa Basra, na maneno haya tunafaidika nayo Waislamu sote, wala sio watu wa Basra peke yake. Mlidai kwamba mnampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa taraktum sunnatahu, lakini mkaachilia mbali sunna zake. Hapa ndipo pale Muislamu yuko katika mstari wa mbele katika kusimamisha madai ya mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa mashairi, iwe ni kwa kasida, kwa vyovyote vile Muislamu asimamishe hoja ya kwamba anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni mambo mazuri, lakini iko wapi dalili ya haya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maana mahaba ni lazima yawepo, kuwepo na dalili, kuwepo na hoja ya kuonesha kwamba yale mahaba ni ya ukweli. Ndipo pale mshairi asema, ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wewe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala huku unadai kwamba Allah jalla jalaluhu unampenda. Hadha la'amri fil qiyas badi'u, hili ni jambo ambalo haliwezekani hata kiakili, pia halisimami kiakili na kiasi, kwa sababu lau kama mahaba yako yangelikuwa ni ya ukweli, ni ya uhakika, basi yule mwenye kupenda huwa kawaida humtii yule anayempenda, humfuata yule anayempenda. Na hili tunaliona wazi katika maisha yetu. Yule aliyeoa bibi ambaye anampenda mahaba ya dhati katika moyo wake, bibi unayempenda kwa moyo wako mkubwa kabisa, basi pale ndipo unamwona yule kibarobaro au yule jamaa anakwenda mbio, anahangaika juu chini ili amridhishe kwa yale matakwa yake yote ambayo anayataka. Hata kama jambo ambalo huna uwezo nalo, utakwenda mbio juu chini, utaumalize marafiki zako wote ili uje umridhishe yule mkeo umpendaye. Sasa seuze Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi almathalul a'la, na seuze Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Leo Waislamu wana tasahuli kubwa sana juu ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ndio Waislamu ambao tunadai kwamba tunampenda Mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wasallam, lakini tunakuwa katika matatizo ya kusimamisha hoja na dalili inayotetea mahaba yetu juu ya Mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wasallam. Mtume kakataza Muislamu au kamuhimiza Muislamu anapovaa nguo, nguo ile isiwe inaburuta. Mwanamume asiwe anavaa nguo inaburuta ardhi. Hivyo Mtume amekataza, kullu ma asfala min alka'bayn fa fi an-nar, nguo ipitayo macho mawili ya miguu inayoburuta, hiyo ni nguo ya motoni. Katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuweka ndevu na mengineo na mengineo mengi. Ukiangalia katika mavazi, ukiangalia katika mwenendo, ukiangalia katika tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwaje, nasi tumekuwaje, nasi tabia zetu zipo vipi? Mtume alayhi salatu wasalam ma kana fahishan wala mutafahishan wala la'inan wala ta'anan alayhi salatu wasalam. Hakuwa kamwe mchafu wa mdomo au ulimi, hajakuwa na maneno mabaya machafu, bali amekuwa ni tabia nzuri ambayo amesema Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaeleza kwa ibara moja peke yake, kana khuluquhu alquran. Ndio maana Allah azza wa jalla akatoa ushahidi wa haya kwa kusema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu.